Wanahabari, napenda kutoa taarifa kwa wananchi ya mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi kipya jamii ya corona COVID-19, ikiwa ni mwendelezo wa taarifa tunazozitoa mara kwa mara wakati wa milipuko kama hii. Na kwa ujumla idadi ya wagonjwa duniani imeendelea kuongezeka ambapo hadi kufikia tarehe 27 Februari 2020 jumla ya watu 83,652 wamethibitika kuugua na kati ya hao wagonjwa 2858 wamefariki. Lakini pia tukiangalia takwimu hizi, asilimia 94 ya wagonjwa waliothibitika duniani wapo nchini China. Aidha, hadi sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka Shirika la Afya Duniani, jumla ya nchi 51 zimeripoti ugonjwa huu, ambapo kati ya hizo nchi 51, nchi tatu ni za Afrika ambazo ni Algeria, Nigeria na Misri. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kuwatoa wasiwasi wananchi kuwa hadi sasa Tanzania haina mshukiwa wala mgonjwa wa ugonjwa wa kirusi cha korona. Hiyo ndiyo swala kubwa la kuzingatia hadi sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu ni salama, hatuna mshukiwa wala mgonjwa wa ugonjwa wa kirusi cha korona. Hata hivyo, bado nasisitiza kuwa tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kubwa ya kujikinga kupata ugonjwa huu kutokana na kuwa na mwingiliano wa wasafiri kati ya Tanzania na mataifa mengine yaliyoathirika. Na kwenye hili ningependa kulisisitiza, wako Watanzania wanaenda kwenye nchi zilizoathirika na wapo wageni wanakuja kwetu. Kwa hiyo tunaangalia ni mwingiliano baina ya Tanzania na mataifa mengine. Na kutokana na hatari iliyopo ya maambukizi ya ugonjwa huu nchini kwetu, sisi kama serikali tumejiandaa kukabiliana na tishio la ugonjwa huu, lakini pia endapo utaingia basi tunaweza kukabiliana nayo ipasavyo. Na ugonjwa huu tumeeleza kwamba unaenezwa kwa njia ya majimaji yatokayo njia ya hewa wakati wa mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya, kugusa majimaji yanayotoka puani, kamasi, kugusa vitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu aliyepata maambukizi ya ugonjwa huu au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye virusi vya ugonjwa huu. Hivyo ni muhimu kwa kila mwananchi kufanya yafuatayo ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Kwa hiyo mpaka dakika hii sisi msingi wetu wa kwanza au jukumu letu la kwanza kama serikali ni kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kwa hiyo ninawataka wananchi kuzingatia kanuni za afya kwa kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo aliyovaa mtu, sehemu za mikono, kiwiko cha mkono kuzuia hewa makohozi kusambaa na kuhatarisha wengine. Lakini pia ninawataka wananchi kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono sanitizer. Lakini pia katika kipindi hiki cha tishio la ugonjwa wa korona, ninawataka au ninawashauri wananchi kujizuia kupeana mikono na kukumbatiana. Hili linaweza kuwa gumu kwa Watanzania, lakini lazima niliseme, kipindi hiki tuachane kupeana mikono, tuachane kukumbatiana, tuache kubusiana, hususan katika kipindi hiki cha mlipuko, ili tuweze kujikinga sisi lakini pamoja na wenzetu dhidi ya ugonjwa huu.